Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ni furaha iliyoje mpenzi msikilizaji kuweza kukutana na wewe mara tena katika uchambuzi wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii. Uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala mchezo na burudani pamoja na habari za kitaifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Uzile, na upande wa pili na Salone kijana Anthony Malashi. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla kuingia kwa undani wa uchambuzi wa habari zenyewe, hebu tupate habari muhimu leo hii ambaye inamkaribisha mwenzangu Safari Alimasi.
Asante sana Omar Makelele Zile. Na leo katika habari muhimu tutaanzia na paa katika muji wa Baraka na taarifa isemazo kuwa shauri la vijana ndani ya muji wa Baraka umeandaa mkutano wa kawaida ima Assemblée Générale Ordinaire katika lugha ya Kifaransa siku ya posho wiki tunayo, pamoja na mashirika mbalimbali na viongozi wa kamati za makata zinazounda muji wa Baraka. Mkutano ambao utakuwa na faida kwa walengwa kwa maendeleo ya muundo huo, amesema Pasia Rafiki, mkuu kiongozi wa vijana katika muji wa Baraka. Tukiachana na habari za hapa Baraka, tujielekeze huko katika kisanga cha Ubwari Karamba. Hali ya usalama limeripotiwa kuzorota ndani ya kijiji cha Karamba katika kisanga cha Ubwari tarafani Fizi, hivyo ni kutokana na milio ya risasi iliyosikika asubuhi ya siku ya Ijumaa hii ya tariki 19 Aprili 2024, ambako imesadikika kuwa ni jeshi la taifa FARDC batalioni ya Fuma ndio imekuwa ikikataa wazalendo kukongoa mboga eneo hilo. Tumalizie habari muhimu na habari za kitaifa. Kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani nchini DRC MONUSCO kimekabidhi kituo chao cha Bunyakiri kwa jeshi la taifa FARDC Ijumaa ya tarehe 19 Aprili 2024, huku makabidhiano hayo yakihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kijeshi wa jimbo la Kivu Kaskazini, vile vile na viongozi kutoka nchi jirani. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Omar Makelele Zile.
Asante sana Safari Alimasi kwa kuweza kutuletea habari muhimu. Kwa sasa tuanzie na uchambuzi huu katika muji wa Baraka. Ni kwamba mara ya kwanza kwa mwaka huu 2024 wazee wamepokea ada zao za uzeeni kwenye shirika la CNSS mjini Baraka Ijumaa ya tariki 19 Aprili mwaka huu. Kwa jambo hilo, kiongozi wa kitengo hicho tarafani na muji wa Baraka Bwana Akilimali Selemani Celeste ametaja kupongeza kazi wanazofanya kwa manufaa ya raia. Kwake kiongozi huyo ni kwamba ada hizo zinakuwa natolewa mara nne kwa mwaka mzima kwa wale wazee ambao walijiunga na kitengo hicho cha CNSS tangu ujana wao, kama alivyoeleza hapa Bwana Akilimali Selemani Celestin.
Kama kawaida yetu, leo wazee wamekusanyika hapa kuja kuchukua ada yao ya uzee au ile tunaita pension de retraite. Yaani kila miezi 3 wazee wetu wanakuwa wakipita kwenye chumba cha CNSS kuchukua haki yao, na leo ilikuwa ni turu ya kuja kupokea premier trimestre 2024 ile ambayo tunaita pesa zao za pension. Sio kila mzee ambao tunamuita mahali hapa, lakini ni wazee wale ambao walitimiza processus fulani. Ni ile tunawahi kusema kila mara, ni wazee ambao walitumikia katika mashirika au makampuni ambazo zilikuwa affilié ku CNSS, wao wenyewe walikuwa immatriculé ku CNSS na walikuwa wakitia michango yao polepole. Ni kazi tatu zile walifanya katika ujana wao walipokuwa ngali na nguvu. Na mtu ambaye ametimiza shurti zile tatu anapofikisha miaka 60 au anapozeeka, ni pale anaanza kupata sasa franga zake za uzee ambao tunaita pension. Yaani ni wale wazee ambao wanapata haki yao ambao waliwahi kutia akiba kwa siku zilizopita kwa miaka ya zamani. Kwa mwaka huu utakapoisha watahakikisha kwamba wamepokea mara 4. Yaani wazee wetu kwa mwaka mmoja wanapokea mara 4. Trimestre 4, yani miezi 3 inapopita wanapokea, miezi 3 inapita wanapokea, miezi 3 inapita wanapokea. Tunaendelea tu kurudilia mambo ambayo tunawahi kusema, sababu si tunawaambia watu kila siku, tunasema na tunatenda. Mambo ambayo tunasema kila siku ni kwamba kitengo cha CNSS ni kitengo cha serikali ambacho kinasaidia mtu unapokuwa na nguvu ya kutumika, unaendelea kutia akiba yako polepole kwenye CNSS na unapozeeka unalipwa. Yaani tuna lance tena message kwa makampuni, Mashirika makazi zote za secteur para étatique kwa mji wetu wa Baraka na tarafa letu la Fizi, tunasema njoni mufanye affiliation de l'employeur au kuorozesha kazi zenu, njoni mufanye immatriculation des travailleurs au kuorozesha wafanyakazi wenu, njoni mufanye versement de cotisation ile ambayo tunasema kuja kutia michango yenu kwenye CNSS. Mnapomaliza vipindi vile vitatu, sisi CNSS sasa tunamwanga mvua ya misaada, sababu mnahakikisha leo ni wazee walikuja kupokea, lakini haijapita wiki mbili wazazi walikuja pia kupokea pesa za watoto wao ile ambao tuliita allocation familiale. Haijapita mwezi mzima, kuna wamama walikuja kuchukua pesa zao za ujauzito na wengine walikuja kuchukua pesa zao za uzazi. Yaani hapa kuna kwa misaada ya kila aina, shurti ni ile tu ambayo tunasema affiliation de l'employeur, immatriculation des travailleurs et versement des cotisations.
Tubaki tu katika muji wa Baraka ni kwamba shauri la vijana ndani ya muji wa Baraka unaandaa mkutano wa kawaida au Assemblée Générale Ordinaire kwa Kifaransa siku ya posho ya wiki tunayo, pamoja na mashirika mbalimbali na viongozi wa kamati za makata zinazounda mji wa Baraka. Mkutano ambao utakuwa na faida kwa walengwa kwa maendeleo ya muundo huo, amesema Pasia Rafiki, mkuu kiongozi wa vijana. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Pasia Rafiki ameonyesha hapa malengo ya mkutano huo.
Walengwa zaidi sana ni viongozi wa vijana ndani ya jiji la Baraka, yaani wale wa president wa vijana kila quartier kuanza Kalunde hadi Katanga, ni wale wa viongozi wa maassociation, ma ONG, ma mouvement na ma groupe de jeunes bote ba mvile ya Baraka wanaalikwa kuhudhuria kwenye hiyo kikao. Ni kikao ambacho ni cha mwaka mzima ambako kuna mada tano ambayo imepangiliwa. Tutafanya presentation ya bila aiza vile ambavyo sisi kama vile ofisi ya baraza la vijana tumeshafanya katika jiji la Baraka kwa hii manda yetu ambayo bado tukingali nayo. Tutakartografia aiza tutaidentifie upya mashirika za vijana aiza ma mouvement, ma association na ONG na ma groupe de jeunes zenye zitaingia mu base de données yetu. Tutaongelea kuhusu swala la salle polyvalente na ofisi ya CIJ ya Conseil Urbain Jeunesse ambayo ilikuwa financée na MONUSCO. Tutajadiliana kuhusu mfuko wa kusaidiana ambao sisi vijana tunaweza kuunda hapa ambao tunaita Caisse de Solidarité d'Entraide Sociale na vijana wenzetu. Baada ya pointi ya tano itakuwa inahusu madivers. Divers tutaongea juu ya vijana wenzetu wa Uvira ambao watakuja kutembelea hapa kwa tariki 26 mwezi huu. Na kwa mwisho tutafikiria juu ya kuandaa sikukuu ya vijana ulimwenguni ambayo itasherekewa tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu. Tunasi wajene wote wa representant wa bajene, wa responsable wa maassociation, wa vikundi mbalimbali, wote wanaalikwa kwenye kikao hiki kikubwa ambacho kitafanyika kesho siku ya sita tariki 20 mwezi wa 4 pasa 3 kamili ndani ya chumba cha vikao aiza salle de réunion ya Fombukode. Fombukode ni hapo pembeni tu ya Hotel Kichula 2, hapo nyuma mtaona jengo nzuri ambalo linaitwa Fombukode na nyumo ndani ndio tutakuwa. Tunaalika pia wa partenaire wetu ambao ni media, donc maradio, mashirika mbalimbali za kiutu na wa officiel wengi ambao pia wanaalikwa ndani ya kikao.
Huko Kasanjala ni kwamba daraja ya Kasanjala ndani ya sekta ya Nganja tarafani Fizi imepelekwa kwa maji kutokana na mvua kali iliyonyesha usiku wa kucha siku ya ine ya wiki tunayo. Kwa sasa hali ya usafiri inaripotiwa kuwa shida kwa wananchi, ndivyo zimesema duru zetu za mahali. Kwake Bwana Kachingini Mutaka Ibrahimu ameonyesha kuwa kuharibika kwa daraja hilo kutakuwa na madhara mengi kwa raia wanaotumia barabara hiyo, kama alivyoeleza.
Kilalo ya Kasanjala ilivunjika leo na mvula ya usiku ilibeba ile kilalo yenyewe walikuwa wanatengeneza pale ya miti yote, ile kilalo inaenda na watu wanahangaika, hakuna watu wa kutoka kule Asaa kuya Sebele na Basebele wakwenda Asaa. Bo kitu kozale ya kwanza kabisa ni hali ya ujenzi. Ujenzi ni mbaya, na ile udongo ya pale kuile mtoni ni mdongo ya mchanga, alafu iko na momonyoka momonyoka. Iliishaangusha vilalo karibu mbili, na hii ya tatu ilikuwa inajengwa ni mazingira ya hivyo tu ya wananchi ndio walijenga pale kakilalo kamoya kambao nako vile momonyoko wa ile bulongo na kuyala kwa mtoni ikaangusha hayo. Mvua ni ya leo usiku, ile mvua ni ya leo Yenyewe ilikuwa iliisha kuwa mpane juu kule kwenye walienda ijenga madistansi ilikuwa ni fupi. Sasa mulongo iko naenda inaanguka anguka inaanguka anguka, na vile nayo ilianguka vile ikaendelea. Kulinyesha sana maeneo ya huku Fizi, Sebele, mvua ilikuwa mingi. Madhara sana ni hali ya batu kuto kupata moyen de transport ya ile eneo, juu ile eneo kwa sasa hivi ni ya mbaya sana, juu watu wengi wa eneo za Nemba wanajitegemea sana Sebele, na watu nao wa huku Sebele, Baraka, Transville iko napita pale, batu biko naenda Karamba, biko naenda Kasimia, biko naenda Yungu, biko naenda Kalama. Ni raia yetu yenye kuhangaika juu wakati fasi moya kuko kilalo na kunafanyika kupiri deja vile Transville itakuwa sawa.
Huyu ameomba kwa watu wa mapenzi mema pamoja na serikali kufanya msaada ili kunusuru raia wanaotegemea barabara hiyo, kama alivyorejea mara tena.
Ombi yetu kama vile wakaaji, unajua mwanadamu anaishi muturisme, mwanadamu sana turisme inamulenga juu hauwezi kuishi pasina kutembea na kujuliana hali ya maisha kati ya jamaa na jamaa. Na tunachoomba sana hasa kuserikali na mashirika ya kibinadamu tusaidia kwa hali ya ujenzi wa kilalo hiyo, buruke bajenge kilalo yenye kudumu juu raia yetu isiendelee kuhangaika na hali ya matembezi, juu hatujui bila serikali na mashirika ya kimataifa hakuna mwaye wenye tunaweza kufanya pasie kupata kilalo ya dumu pale, sababu ni miaka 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 tuko tunafanya vilalo me havipati suluhisho, vyote viko naenda. Kwa tufanyie kilalo ya mzuri na bawe na huruma na raia yetu. Raia yetu ni yenye kuhangaika, biko na jilabilabi mu maisha ya kutafuta kwa nguvu. Mtu yuko natoka Nemba, anatoka wapi na katambala mamikebuka kumugongo, anategemea kama atakuya kufika kuile po anapita fasilma. Me hivi sasa ni vigumu kwa hali ya kupitisha watu, ni vigumu, ni vigumu. Watu hivi walikuwa wanatoka kule Makibanga kuya huku, hivi vote ni venye kukwama kule ng'ambo, na basebele nabo bakwenda kukazimia na mamoto nabo banakwama ng'ambo ya pili. Na hivi niko nakwambia, niko pale kuile kilalo yenye ilifanya accident jinsi ilianguka, batu ni wenye kuhangaika, habajui nini bafanye. Hivi niko nasema hivi, nilikuwa mkutoka Fizi niende sasa Kazimia, nazuilika hapa kukilalo, hakuna mwae wa kupita. Hivi inanibidi tena nirudi tena Fizi.
Tujielekeze hapo Misha, ni kwamba mvua kali ilionyesha usiku wa kucha siku ya ine ya wiki tunayo imefanya madhara mengi ndani ya vijiji vya Misha, ambako daraja zilizokuwa naunganisha vijiji hivyo zimepelekwa na maji kutokana na mito kujaa isiyo kawaida. Kwa sasa shughuli za shule kwa wanafunzi pamoja na zingine zimesimama, ndivyo amehakikisha Watendela Ndume wa Swedi, kapita wa Misha. Katika mazungumzo na Radio Kivu, mkuu kiongozi huyo wa kijiji cha Misha ameonyesha kuwa mvua imeacha wananchi katika hali mbaya kwa sasa. Watendela Ndume wa Swedi ameomba kwa watu wa nia njema pamoja na serikali kuwaletea msaada wa mbao pamoja na misumari pamoja na vitendea kazi vingine ili kuwanusuru katika shida, kama alivyoeleza kunako laini ya simu ya redio ya kijamii Kivu.
Mbo sisi hapa Misha tarehe 18 ya mwezi wa 4, mvua iliyonyesha usiku wa leo yani imetusababishia matatizo mengi sana. Vilalo kuanzia Ikienja kufika Misha hivi hakuna kilalo hata moja, vyote vimeenda na maji, na kufikia kilalo kinayogawa mto mji wa Misha ya kwanza na Misha ya pili, hicho kilalo nacho kimeenda. Kwa hiyo sisi tunaomba kwa wakuu wa serikali au watu wa idara fulani maonje nini watusaidie katika msaada huu wa hivyo vilalo, mbao, misumari. Juu pasipo hivyo vilalo watoto watatoka Ikienja wafike kumasomo Misha, watoto watatoka hapa Misha ya kwanza wafike Misha ya pili, juu maji ni mengi. Kwa hiyo tunaomba msaada, watusaidie tupate mbao na misumari, ili tutafute ingine miti tupige ingine kilalo ya kuunganisha Misha ya kwanza na Misha ya pili, pamoja na kupiga vilalo vya kutoka Ikienja kufika Misha. Pasipo hivyo watoto watangaika sana, yani hivi ni hatari. Hivi wa Misha ya kwanza afike Misha ya pili, na wa Misha ya pili afike Misha ya kwanza, na wa Ikienja afike Misha, juu vilalo vyote vimeenda.
Tujielekeze huko Karamba katika kisanga cha Ubwari, ni kwamba hali ya usalama imeripotiwa kuzorota ndani ya kijiji cha Karamba katika kisanga cha Ubwari tarafani Fizi. Hivyo ni kutokana na milio ya risasi iliyosikika Asubuhi ya siku ya Ijumaa ya tariki 19 Aprili 2024 ambako imesadikika kuwa ni jeshi la taifa FARDC batalioni ya Fuma ndiyo imekuwa ikikataa wazalendo kukongoa mboga. Taarifa tunazo ni kwamba shughuli zote zimesitishwa kwa muda kutokana na milio ya risasi iliyosikika kwa wingi pa Karamba na hivyo kuyumbisha hali ya usalama kama alivyoeleza mmoja kati ya mashuhuda wa tukio.
Sisi huku Karamba tuko kwenye matatizo hivi, milio ya masase ya bafuma huku inasikika. Masase yanatokana na wazalendo kukongoa mboga wa kule, mboga za kula. Ndio hiyo masase inapigwa kwa niaba ya kusema waliwakamata wale wazalendo na kuanza kupiga wale wazalendo sana, na hao wenyewe wakaanza piga masase na wenzao hawako, wenzao hawakuwafuata. Kwa hivi ndio masase iko na watu weko wanakimbia hovyo kihovyo, watoto kuenda hovyo.
Utaratibu wa kukongoa mboga unakuwaga namna gani? Wazalendo ndo wanakuwaga na siku yao na Fuma siku yao, au wanani wana haki ya kukongoa hiyo mboga?
Wote hawana haki, hawana haki wote. Wazalendo hawapati chakula, ndio wakaruhusika kusema wakuwa wanaenda, wakuwa wanapewa mboga moja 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 juu hawapati msaada ya kula kusudi wajisaidie, lakini wenzao wanahasirika, anaona makosa sana wagisi wako wanapewa ile mboga, na ndio wakawakamata na kuanza kuwapiga sana. Hawawasemeshi, hawana chochote cha silaha, wako zide tu. Hizi watu wako wanakimbia kimbia, watoto waishatoka kwenye shule, shule zote hizi waishafunga, activite zote ishafunga.
Raia wanaomba serikali kuja kuingilia kati mzozo huo kwani wanaoathirika ni raia wasio na hatia kama alivyorejea.
Nasema serikali ingetusaidia leo leo tupate ufumbuzi mzuri. Ama kama wafuma watatoka hapa atoke, kama watakaa wakae kwa niaba ya malengo ya serikali, hapana hii ya kufanyike kusudi wapie watu, wanapenda wapie. Ndio sasa hii hali serikali itendelee hii hali leo hivi, bila vile watu wote watatoka Karamba, watatoka mumungine. Wafuma wanachukia wenzao, wakiona wenzao tu ni makosa. Orke wenzao kwenye weko ni mbali na kwenye au weko, lakini sasa hali yao ilikuwa ya hivyo hivyo tu, wakiona wenzao wanakamata, wakiona wenzao wanakamata. Sasa tukujua kama ni nini wenzao watembee na armema mumugini, hapana, wanatembea vile tu raia tu, lakini hao wanashirika na hivyo wenzao wana frena activite zao, ndio hatujue kama juu ya nini vile. Serikali itusaidie.
Je, hivyo ina maana watu hawakwenda kwa mashamba?
Kuna wote walishatoka shamba, wa kutoka kwa mashamba walishatoka, wenyewe walikuwa wanaenda wote walisharudia. Hivi activite zote ni zenye kufungwa juu ya hiyo hali. Bafuma rafiki yake shefu, rafiki yake nani?
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo ni kwamba timu ya FC Katanga Sport wamefuzu hatua ya michuano ya ligi ya jimbo huko Bukavu. Mengi zaidi kuhusiana na habari hizo na mpisha Sudi wa Sudi Valentine.
Asante Huzile Makelele katika habari za michezo kwa siku ya leo. Tuanzie hapa ndani ya mji wa Baraka, hususan katika manispa ya Katanga ambako michuano ya kufuzu moja kwa moja ligi ya jimbo ima mechi de barrage iliweza kutimua vumbi majira ya saa 9 kamili za jioni siku ya Ijumaa ya wiki tunayo tarehe 19 Aprili mwaka 2024 kwenye uwanja wa Ratanombi hapo Katanga, ambako klabu ya Katanga Sport wenyeji hao waliweza kuwatambia vibaya klabu ya Dese Mapendo Jalelo ya Kukaseke kwa kuweza kuwatandika mabao 3-0. Ozile, nikipiga hesabu zangu za haraka haraka hapa naona kwamba klabu ya Katanga Sport tayari wameshiriki katika michuano ya ligi ya jimbo Bukavu, na ni wao tu waanze kutayarisha nauli ili waweze kufika katika mji wa Bukavu. Michuano hiyo itaweza kuendelea mara tena siku ya Jumamosi ya wiki tunayo tariki 20 Aprili, ambako mechi mbili ziko kwenye programu ya kupigwa majira ya saa 7. Klabu ya Nouveau Regime watakuwa nyumbani kukaribisha klabu ya FC Mukera, huku mechi ambayo itapigwa majira ya saa 9 kamili za jioni, vuta ni kuvute kunako uwanja wa Tatanombi. Klabu ya Osima Sans Chinjawa hapa katika mji wa Baraka watakata mzuzu wa fitna dhidi ya FC Tour du Congo ya huko Sebele katika sekta Nganja tarafani Fizi. Osile, mechi hiyo itakuwa ni mechi kubwa sana kabisa, tusubirie tuone itakuwa namna gani. Tukiwa tu hapa barani Afrika, tueleze ya kwamba michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua yake ya nusu fainali itaweza kutimua vumbi siku ya 6 ya wiki tunayo tariki 20 Aprili, ambako mechi mbili ziko kwenye programu ya kupigwa majira ya saa 9 kamili za jioni. Klabu ya TP Mazembe ya hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo watakuwa nyumbani huko Lubumbashi katika uwanja wa Kamalondo kuwapokea klabu ya Al Ahly ya huko nchini Misri. Huku mechi ya pili ambayo itapigwa majira ya saa 3 kamili za usiku, klabu ya Esperance de Tunisia Kata mzuza fitna dhidi ya klabu ya Mamelodi Sundowns ya huko Afrika ya Kusini.
Asante Sudi wa Sudi. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari wa Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita benda 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa ni habari za kitaifa. Ni kwamba kikosi cha Umoja wa Mataifa cha kulinda amani nchini DRC MONUSCO kimekabidhi kituo chao cha Bunyakiri kwa jeshi la taifa FARDC hii siku ya Ijumaa ya tariki 19 Aprili 2024, huku makabidhiano hayo yakihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kijeshi jimboni Kivu Kaskazini. Mwenzetu Safari Alimasi Dilwe ametuandalia ripoti ifuatayo.
Hafla hiyo ilishirikisha viongozi wakuu wa ndani na nje ya nchi akiwemo BW Ebrima Sese, mkurugenzi wa usaidizi wa wajumbe anayemwakilisha Bi Bintou Keita, mwakilishi maalumu wa katibu mkuu, Meja Jenerali wa kikosi cha MONUSCO na BW Mark Malango Kashekere, kaimu gavana wa Kivu Kusini, pamoja na wajumbe wa serikali ya Kongo. Tuna heshima ya kuadhimisha wakati huu wa kihistoria, wakati Bunyakiri inakuwa kituo cha kwanza kukabidhiwa kwa jeshi la FARDC kama sehemu ya uondoaji wetu wa utaratibu, uwajibikaji na hatua kwa hatua kutoka katika nchi yetu ya DRC, alitangaza Meja Jenerali Kardiouf. Hii inaonyesha kujitolea kwa vikosi vya Kongo kuhakikisha usalama wakati wa kuimarisha ushirikiano wetu. Hapo awali iliyoanzishwa mwaka 2024 kama kituo cha uendeshaji cha simu ili kulinda raia dhidi ya makundi yenye silaha, Bunyakiri ilibadilishwa kuwa kituo cha kudumu cha uendeshaji mwaka 2016 na kuchangia usalama na maendeleo ya ndani. Kwa kuondoka kwa MONUSCO, FARDC itachukua jukumu kamili la usalama na ulinzi wa raia katika eneo hilo. Uhamisho huu unafuatia ule wa kituo cha Kamanyola hadi polisi wa kitaifa wa Kongo PNC mnamo Februari tarehe 28 mwaka 2024. Zote zilizidishwa na serikali ya DRC zikiangazia mpito kuelekea kuongezeka kwa uwajibikaji wa mamlaka ya kitaifa katika masuala ya usalama. Licha kujiondoa kwa MONUSCO, Umoja wa Mataifa utadumishwa uwepo wake kupitia mashirika mengine kuendelea kuisaidia DRC katika maeneo mbalimbali, hasa katika mkoa wa Kivu Kaskazini na Ituri. Wakati hayo yakijiri, upande mwingine ni kwamba takriban raia 16 waliuawa katika mashambulizi mara tatu ya wahasi wa CODECO Jumatano iliyopita katika kijiji cha Toko katika sekta Banyalikilo katika eneo la Jugu mkoani Ituri. Kulingana na vyanzo vya ndani, waasiriwa walichukuliwa mateka kwanza kabla ya kukatwa vichwa. Miongoni mwa watu hawa ni chifu wa kijiji na wachimba dhahabu wa ufundi. Wanamgambo hawa walitekwa nyara watu wanne kutoka kijiji cha Bombi waliokuwa wakifanya shughuli zao za uchimbaji madini, akiwemo chifu wa kijiji cha Matete. Tulifahamu baadaye kuwa wote waliuawa. Katika kikundi cha Kirogonzi katika kijiji cha Toko walichukua watu 12 waliouawa, na hilo linatutia wasiwasi sana. Tunalaani kitendo hiki kwa sababu tuna mamlaka ambazo hazichukulia inaiziza aliko uzito mkuu. Basiloko Toko Jean Robert, rais wa jumuiya ya kiraia ya eneo hilo, alielezayo kwenye gazeti la Actualite.cd. Mashambulizi ya wanamgambo wa CODECO dhidi ya maeneo ya uchimbaji madini yanatokea mara kwa mara katika eneo la Jugu ambalo sehemu yake ina dhahabu nyingi, ambako kundi la CODECO wameongeza wanaharakati wao. Mnamo Disemba 2022, gavana wa kijeshi wakati wa kuzurura kwake katika sehemu hii aliahidi kuangamiza wanamgambo hao, lakini ahadi ambayo haijatekelezwa hadi sasa na ambao wanaendelea kuleta maafa katika eneo hilo. Sina la ziada, mwenzangu Omar Makelele Ozil naweka nukta kwenye habari za kitaifa.
Asante sana Safari Alimasi kwa habari hizo za kitaifa. Msikilizaji, tuangazie uchambuzi huu na wanaripota wetu wa sehemu mbalimbali. Tuanzie huko Misisi, ni kwamba mashirika ya kiraia yameendesha mgomo baridi nao wachimba dhahabu tangu siku ya 4 ya wiki tunayo ya tariki 18 Aprili mwaka 2024 katika malengo ya kupinga ujio wa kampuni ya kuchimba dhahabu Leda Mining. Mwenzetu wako Misisi Masemo Balole Valente ametuandalia ripoti ifuatayo.
Muungano ya mashirika za kiraia ndani ya sekta Nganja tarafani Fizi wameendesha mgomo baridi tangu hii siku ya Alhamisi tarehe 18 Aprili mwaka katika malengo ya kuweza kupinga ujio wa kampuni ya kuchimbia dhahabu iitwayo Leda Mining. Kampuni hiyo iliwahi kusaini mkataba pamoja na umoja wa makooperative iitwayo katika lugha ya Kifaransa Sicomines ya kuanzisha kazi zake za uchimbaji dhahabu hapa Misisi tangu tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 iliyomalizika huko mjini Lubumbashi. Kutokana na koordineta wa mashirika za kiraia ndani ya sekta Nganja tarafani Fizi, Bwana Heritier Bini Ombe Gentil amesema ya kwamba malengo ya kampuni hiyo pamoja na kooperative za uchimbaji madini ni ya kuweza kuwafukuza wachimbaji dhahabu wa kawaida.
Kama vile sisi shirika la kiraia tumekwisha kugundua kitu kimoja zaidi sana, chimbuko na chanzo la mkutano ilikuwa kufuatana na maakor aiza mapatano ambayo Sicomines, umoja wa makooperative, ulienda saini na shirika Leda Mining kule kwenye makao makuu ya Leda Mining Lubumbashi. Ni yakor ambazo zinagandamiza wachimbaji madini wadogo wadogo, kwa sababu mudunia hii ambayo tuko haiwezi wezekana wachimbaji madini wa mikono wachangie na watu ambao wanatumikisha mamashine. Ile ni bongo. Tunaenda kuta filosofi na mawazo ile ya koro yao ni ya kufukuza wachimbaji madini pale. Na isitoshe, ndugu mtangazaji, hawa wa Leda Mining, shirika ambazo ziko zinakuya huku kwetu, ziko zinatukutanisha sie tuko tunachimba oro mahali ambapo wanatukuta. Me serikali ya Kongo inapanaka kibali tu bila kujua wanapana fasi gani. Hivi ukiuliza ministre wa mine mwenye alipana hii mape hii maruhusa ya kuchimba hii oro mukachanga mpaka yote shene ya kuanza Lulimba mpaka Makungu, umuulize akuambie kule Makungu kuko je, ajue eske bale batu benye banaishi pale abaishi kwa ile oro, ajue me juu wanaingiza kiteta cha pesa, wanakia wanawapatia fasi ambazo sie tunakutaniwa tuko tunafanya mauchimbaji wetu madini. Ni mambo ambayo sie hatuwezi tukakubali, na ndio maana tuliita wachimbaji madini. Kitu ya kwanza, mahali popote ambapo hizi shirika za wazungu ziko zinatumika, asitufanyizie kitu, wanaiba mali yetu bila kutupatia hata kimwa cha maendeleo. Nitakuhesabiria, kuko shirika ambalo linaitwa Teseme, kuko shirika ambalo linaitwa Bendera Mining na kuko hii Leda Mining. Ni miaka 10 Leda Mining alipewa hii PE ya huko, lakini kuanza pale hata ile ambayo wanaita katika lugha ya Kimombo cahier de charge na communauté hana nayo. Tukienda kule Makua, Mamakungu, Matulonge, Mangalula, zile shirika nazo zile za wazungu zilitumika kule na wanatumika kule mpaka isa yenyewe niko nakwambia, utakuta kule watoto wa kule hawana hata masomo wala zahanati au za hospitali ambayo waliwajengea kule, na barabara tu hakuna. Ni kusema wanakuya ni kutuiba mali zetu.
Maneno hayo yameenda kutupiliwa mbali na kiongozi wa Leda Mining hapa kijijini Misisi, Bwana Like Lukabia aliweza kufahamisha ifuatayo na kusema ya kwamba Leda Mining haina lengo ya kuweza kuwafukuza wachimba dhahabu.
Ndiyo, nilipenda tu ni pane mwangaza. Société civile ni ya watu wote, na société civile inatubeba sisi wote. Inaonekana kuna watu wa kitengo fulani, hasa zaidi wale wachimba madini, wamoja walisikia habari kama kuna mikataba fulani imefanyika, hasa wakajisikia sawa vile wanapata shida, wakaenda kuona société civile kuambia sisi hivi hivi hivi. Na société civile sawa baba wa watu yote, ndio anaitisha kikao ili aeleweshe watu wa mambo gisi, kwa vile yani wale wandugu wa exploitateurs artisanaux ambao walienda kwenye société civile wanayua mambo yote vizuri tangu mwanzo hadi leo. Inakuwa miezi 11 tangu walisinye hiyo mkataba. Na kitu mwana napenda nikwambie bwana journalist, sio Leda Mining ndio ilileta hii mambo, ni wao peke wa wachimba madini wa hapa Misisi na Wanganja waliona kama kazi yao inakuwa ngumu, Wanaanza kufa kiolela na mambo mengi mengi. Kilima ikuwe wazi ili kupunguza ile mambo ya kukosa hewa, kupunguza ile mambo ya maji mingi, mambo ya miporomoko, inafaa ikuwe wazi. Na kwa kukua wazi fa walete wa mashini ya kabambi kabambi. La hasha, hiyo mikataba sio mikataba ya kufukuza wachimba madini kwa kilima.
Fahamu ya kwamba wachimba dhahabu zaidi ya 500 ndio ambao walienda kushiriki na kuhudhuria kwenye mgomo baridi na hata kuweza kushiriki kwenye kikao kikubwa kilichofanyika ndani ya jumba la mikutano liitwalo Kaza hapa Misisi. Nikiripoti toka Misisi tarafani Fizi ndani ya sekta Nganja, Masemo Balole Valentin kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Msikilizaji, ni kupitia ripoti ya mwenzetu wa Misisi Masemo Balole Valente ndipo nimeweka nukta uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo. Nakushukuru kwa kuweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati, lakini vile vile sitokosa kushukuru jopo nzima waandishi habari wa Radio Kivu walionisaidia, akiwemo vile vile Nikodem Kashindi. Upande wa pili nilisaidiwa na kijana Antoine Malashi. Nasema kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.